Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Bwana, kama unakumbuka mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuposti moja kati ya clip video ambayo inamuonyesha anahesabu dola. Design kama jamaa amekuwa na pesa nyingi sana mpaka anaamua kuonyesha Watanzania. Na hii sio mara yake ya kwanza kufanya kitu kama hichi hapa. As we know kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri sana kwenye tasnia ya burudani. Tunapoongelea burudani bana, lazima uwataje WCB, na Diamond Platnumz ni CEO wa Wasafi TV. Amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akiwakilisha nchi ya Tanzania ndani na nje, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukampa hongera sana, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya bwana kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye baada ya kuposti video clip ambayo inamuonyesha akihesabu dolari nchini Paris. Design kama mashabiki wameweza kumind na wengine wameweza kutoa shout out nyingi sana kwa nchi nzima ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya, na wengine wameweza kusema kwamba kitu ambacho anakifanya sio kizuri. Kama unakumbuka kwenye show ya Mwanza ile ambayo alikuwa anafanya Wasafi Festival, kuna clip pia aliweza kuiposti ambayo ilimuonyesha akiwa anahesabu maburungutu ya pesa za Kitanzania akiwa na mwanadada Tanasha Donna, kama tunavyoelewa ni msichana wake ambaye wako kwenye mahusiano. Lakini design kama watu walimind sana, na mmoja kati ya watu ambao waliweza kuongelea chapo kitu ni pamoja na rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye tunaelewaga kabisa ni mtu wa watu, anapenda sana vijana. Aliweza kuongelea hapo issue kubwa sana ya Diamond Platnumz kuweza kuposti video clip akihesabu pesa, na aliweza kumwambia kwamba kuna watu ambao hawana hata chakula, hawajui watakula nini, lakini unapoposti kitu kama hichi hapo, design kama unakuwa unawavunjia heshima wale ambao hawana kitu chochote chakula wala hawajui pa kulala. Na Diamond Platnumz aliweza kupromise mashabiki zake kwamba hawezi kufanya kitu hichi hapo tena. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutrend sana mitandaoni ni picha ambayo imeweza kumuonyesha Alikiba, King Kiba, ambaye na yeye design kama ana dola kibao amelala nazo kitandani. Bana, imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyoelewa watu hao wamekuwa na beef kubwa sana ambalo linahusisha muziki. As we know kabisa WCB ilianza before King Music, au sio? Na vitu kama hivyo vikawa vimetokea. Sasa moja kati ya kitu ambacho tunaelewa ni upinzani mkubwa sana ambao umekuwepo wa kimuziki kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, kwa sababu hawajawahi kusimama kwenye jukwaa moja hata siku moja. Imekuwa ni ngumu sana kwao kuweza kusettle vitu na kuweza kufanya mambo yakawa clear. Lakini ni moja pia kitu kizuri sana ambacho kinafanya muziki unakuwa una mashabiki tofauti tofauti, kwa sababu kama wakipatana ina maana kwamba hakutakuwa tena na ule upinzani ambao wa mashabiki. Design kama upinzani utapungua, ni kitu ambacho kimekuwa kizuri sana. Hasa kwenye comment ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzipata ni pamoja na matusi, na wengine waliweza kumsifia kwa hicho hapo kitu cha kupost video clip ya kuhesabu pesa, yani dolari, kwamba ni kizuri, na wengine waliweza kumind kinoma. Sasa mtu mzima Alikiba ni kama amemjibu, kwa sababu kuna watu ambao ni wambea zaidi wameweza kuchimbua ndani na kuweza kuibua picha ambazo zinamuonyesha Alikiba akiwa amelalia midolari ya kutosha. Design kama zimekuwa nyingi sana kuzidi za Diamond Platnumz, na ni moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo sana, na watu wameweza kutoa comment tofauti tofauti kuhusiana na mambo haya ambayo yameendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wamesema kwamba design sasa bifu linazidi kukolea kwa sababu Alikiba ameweza kumjibu Diamond Platnumz kwamba sio yeye mwenye pesa bwana, hata sisi tunazo ila tumezifungia ndani, au sio? Wengine wameweza kufurahia kuona kitu ambacho kimetokea kwa King Kiba, ingawa kinaweza kikawa sio cha leo, ni cha siku nyingi, lakini wambea wameweza kukichimbua na kuonekana ni kitu kipya kabisa.
Sasa hii hapa imekaaje kwa upande wako? Design kama picha hii hapa ambayo inamuonyesha Alikiba, je, wewe unaamini huyu hapa ni King Kiba ambaye sisi tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa kimya sana, mambo yake akiwa ameyafanya chini chini sana, na watu wamekuwa hawaelewi Alikiba ni mtu aina gani, na watu wengi sana wanapenda kumjua Alikiba kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kimya sana na hawapendi kujionyesha kuhusiana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika maisha yao ya muziki na maisha yao ya kawaida. As we know kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania, amekuwa akiwakilisha vizuri sana. Hata kama unakumbuka ile show yake ambayo aliweza kuifanya nchini Muscat, ni moja kati ya show ambayo iliweza ku trend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana waliweza kumpa sifa nyingi Alikiba kwa kitu ambacho alikuwa amekifanya, kwa sababu ni moja kati ya show ambayo ilikuwa kubwa sana.
Aliweza kujaza watu wengi sana na vitu kama hivyo vimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa vipi kuhusiana na hii hapa picha ambayo imeonekana? Je, huyu ni Alikiba kweli ambaye ameweza kuonyesha picha hii hapa au tu ni shirika la Mbeya ambalo limeweza kutafuta picha hii hapa na kumuonyesha Alikiba? Kwa sababu tunamuelewa bwana Alikiba sio mtu wa show off business, kwa sababu ni mtu mmoja hivi yuko cool sana, kama vile ambavyo waga nakwambia, mtu ambaye yuko tofauti sana na wasanii wengi ambao tumeshawahi kuwaona masuperstar ambao wanaonekana nchini Tanzania. Sasa unaweza ukatoa comment yako kwenye segment ya comment kati ya hii hapa picha ya Alikiba. Unaweza ukatuambia na wewe, je, ni Alikiba kweli ameamua naye kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba na sisi tunazo pesa au hii picha imetengenezwa? Ni wewe sasa, fursa yako kwenye segment ya comment, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia kuhusiana na issue nzima hii hapo. Ila nataka nikukumbushe tu kwa yeye ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu Eze Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter, unaweza ukatupata. Mimi na sign out until next time.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.